Moyo unasimama katika pati mbili. Kuna pati ya mwili, yani moyo wa damu na nyama, na kuna pande ya kiroho, moyo wa kiroho ambao unawasiliana na Mungu na unaweza kutunza siri za Mungu. Tumeelewana vizuri? Kwa mimi nitakuwa naongelea mioyo ya aina zote mbili, kwa sababu kuna watu ambao wana shida ya moyo wa kimwili, yani moyo wa ukweli wa damu na nyama unaosukuma damu kwenye mwili wako una shida.
Amen.
Nataka tuutengeneze leo. Haleluya. Na kuna wale ambao wana shida ya moyo lakini wa kiroho, na wenyewe pia nataka tudili nao leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dakika hizi chache nataka uelewe kwamba katika maisha yako ulionayo, wanasema kwamba moyo ndio unayetunza siri nyingi. Na Watanzania wanasema moyo wa mtu ni kichaka, lakini wa kwako sio kichaka na wangu sio kichaka.
Yes. Yes. Amen.
Maana kwenye kichaka kuna nyoka, kwenye kichaka kuna sisimizi, kuna siafu na kuna mizimu na majini pia.
Yes.
Haleluya. Kwa hivyo kama moyo wako umegeuzwa kuwa kichaka, nataka tuondoe hiyo kichaka alafu tubakize moyo wa ukweli ambao utatunza siri za ufalme wa Mungu.
Amen.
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 Ukiona unasinzia ujue hiyo ni pepo inakupeleka kijijini. Kataa kwenda kijijini katikati ya ibada. Haleluya.
Amen.
Kabisa kabisa. Na dawa sio kwenda chooni wakati hauna haja kubwa wala ndogo. Dawa ni kusimama alafu unakaa. Sawa?
Yes. Amen.
Gusa jirani yako muulize una moyo wa aina gani?
Una moyo wa aina gani?
Muulize jirani mwingine una moyo wa aina gani?
Una moyo la aina gani?
Muulize una moyo mkubwa ama mdogo?
Una moyo mkubwa ama mdogo?
Moyo mkubwa naoongelea hapa ni ule uliotunza mavitu yamejaa. Haleluya. Hao wanatoka wenye kifua kikubwa, sio kilichotanuka kwa chuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya moyo. Niliwahi kusema siku moja hapa. Haleluya. Mtu anaweza kuwa huyu mmoja, lakini huyu mtu anatunza siri za watu 1000 ndani ya moyo. Na huyu mwenye moyo mkubwa atatunza hizo siri na hawezi kuongea peke yake barabarani, akidiskasi na aliowaficha moyoni.
Kabisa.
Tunaelewana vizuri? Na kuna mwenye moyo mdogo ambao kasiri kakiingia ndani ya moyo anakuwa anaropoka, yani anaongea, moyo unaongelesha kinywa, na mwisho wa siku kinywa kinatoa sauti na siri inafanya nini?
Inatoka.
Inaondoka. Haleluya.
Amen.
Kiungo kwenye mwili chenye nguvu ya kutunza siri ni moyo. Nani ananielewa?
Amen.
Kiungo chenye nguvu ya kutunza siri ni nini?
Ni moyo.
Ni moyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka tudili moyo. Na kwa sababu hiyo Biblia ikasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Haleluya.
Yes.
Kwa hivyo kumbe unaanza kuelewa uzima katika roho unatunzwa katika nini? Moyo. Uzima katika mwili unatunzwa katika nini? Moyo. Haleluya. Kwa hivyo kwa sababu ni kiungo muhimu kinachotangaza uzima wako rohoni na kinatangaza uzima wako mwilini, ndio maana shetani anakiwinda kuliko unavyofikiria wewe.
Amen.
Shetani yuko tayari, anaelewa kabisa kwamba wewe unaogopa kutongozwa, atakuinulia watu 10 wa kukutongoza kwa mara moja ili moyo uchafuke, ushindwe kutunza na kutoa chemchemi za uzima. Shetani anaelewa kabisa kwamba unachukia ibada ndefu na atakuleta kanisani makusudi, na hiyo siku ibada ndio inachelewa kuliko siku zingine zote, ili ukitoka hapo uchukie kanisa, na ukichukua kanisa anakuroga moja kwa moja. Shetani anaelewa kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye unachukia kusemwa vibaya, ataruhusu watu wakusengenye, na kila taarifa wanayokusengenya unakuwa unaipata. Unapopewa taarifa nyingi za watu walio kinyume chako kwa taarifa yako, hiyo inaitwaga habari iliyobeba mauti ya moyo.
Yes.
Usiwahi ona ufahari kusikiliza habari nyingi za watu wanaokusema vibaya, kusikiliza habari nyingi za watu ambao wanakuletea mambo usiyoyapenda.
Ndio.
Hutaki vitu vitokee, wao wanakuonyesha kwamba ni vitu vimetokea. Ukiona na wa entertain wale watu wanaokuletea habari mbaya, Ujue una entertain roho ya mauti ndani ya moyo.
Kabisa.
Na upende usipopenda, baada ya siku chache moyo hautatoa chemchemu ya uzima, moyo utatoa chemchemu ya mauti.
Yes.
Unanielewa ama unielewi?
Tunakuelewa.
Maana kinyume cha moyo kutoa chemchemi ya uzima, ina maana moyo una uwezo wa kutoa chemchemi ya nini? Ya mauti.
Ya mauti.
Ndio maana Mungu anataka tuulinde. Unaulinda ili kwamba hiyo nguvu ya uzima ikae ndani yake. Na usipoulinda, ina maana kuna nguvu itaingia ndani ya moyo, alafu hiyo nguvu itaanza kusupply hiyo roho ambao wenyewe wanataka. Unanielewa ama unielewi?
Nakuelewa.
Mtu anajiamulia moyoni, anasema na mimi nitakomesha. Kwa sababu gani? Kuna taarifa amepata, zimeingia kwenye akili, zikakaa kwenye moyo, moyo ukadiskasi na akili, alafu ukadiskasi na nguvu, alafu vikafanya maamuzi kinyume na maisha yako.
Yes.
Watu wengi tuko nateseka hapa kwa sababu ya maamuzi ya moyo, lakini maamuzi ya moyo yalitokana na habari inayopasua moyo wako.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi unajua kwa nini watu wengi wanaachwa na waume zao wa kwanza, wachumba wao wa kwanza? Halo. Ah, twende. Inatoka nadharia. Aliyeolewa na mwanaume wa kwanza kumchumbia ama aliyeoa mwanamke wa kwanza kumchumbia, inua mkono juu. Katikati yetu hapa hivi. Yaani mwanamke wa kwanza kabisa kumchumbia, kumpenda, wa kwanza kabisa kumpenda na ukamtongoza na ukamuoa huyo huyo. Umeelewa? Na kwa upande wa pili pia hivyo hivyo, mwanamke wa kwanza, mwanaume wa kwanza kabisa kukutongoza ukampenda, ndio huyo huyo alikuoa. Inua mkono juu. 1, 2, 3, 4, 5. Wewe mume wako yuko wapi? Mmeachana. Wewe mume wako yuko wapi? Yuko wapi? Yupo. Mmeachana. Huyu hapa niko nauliza. Wewe yuko wapi? Yupo. Wewe yuko wapi? Yupo. Mmeachana. Bado umekosea jibu. Manake ulipendwa, umeachika ama umeacha. Sababu ni nini? Umeelewa vizuri? Na ukiangalia yule wa kwanza yule ndo anakuaga na amebeba kila kitu. Uko tayari kujitoa roho ili aishi. Uko tayari kutoa figo ili aishi. Lakini mwisho wa siku mnaachana. Sababu ni nini? Kuna habari za kuharibu moyo zilitokea katikati ya mahusiano.
Moyo. Yes. Kabisa.
Kuna tamaa ziliingia katikati ya nini? Ya mahusiano. Zikakoroga nini? Moyo.
Moyo.
Pamoja na kwamba unampenda uko tayari kufa, ukasema hey, sasa nijiepushe. Na mwingine akaelewa kabisa uko tayari kwa lolote, hata kujichinja ili aishi, lakini bado akafanya nini? Akakuacha. Ili moyo ufanye nini? Uharibike, uanze kutoa chemchem mbaya inayotangaza mabaya.
Yes.
Ndio Viswahili vinatokea leo, wanaume wote ni wale wale,
Kabisa.
wanawake wote ni wale wale.
Kabisa.
Siku hizi kumetokea msemo, mtu yuko tayari kutunza siri ya mtu ambaye anaenda kuua mume wake.
Amen.
Mfano, hivi ukileta binti mzuri nyumbani kwako na unajijua una tabia mbaya, alafu huyo binti ni mzuri, alafu ana tabia nzuri kukuzidi, hapo unaleta msiba nyumbani ama unaleta nini? Unaleta msiba wa moyo. Tuachane na hayo, twende kwenye Biblia. Shetani anaweza kuroga moyo wako. Umeelewa vizuri?
Amen.
Kitabu cha Samueli sura ya 17 mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32. Na soma tu maandiko machache, nitakuwa na tafsiri chache tu kwa sababu ya moyo.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wake wa 32. Karibu tusome.
Ninasoma katika jina la Bwana. Samueli wa kwanza 17 na mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anaambia taifa la Israeli, mtu yeyote asizimie moyo kwa sababu ya huyu Mfilisti. Ina maana habari za huyu Mfilisti Goliati zilikuwa zimezimisha mioyo ya wana wa Israeli. Umesikia habari gani za kukutisha zikakuzima moyo? Kuna watu tuko tunaongea hapa, mioyo ishazima na ingali wanatembea.
Yes. Kabisa.
Goliati alikuwa anatishia Israeli mpaka mfalme akatoa ahadi akasema, atakayemuua huyo Goliati niko tayari kumwozesha binti yangu, anampenda ama hampendi, binti yangu namtoa sadaka. Tunaenda sawa?
Amen.
Eh? Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu moyo ulikuwa umezima. Moyo haufikirii kingine tena. Wakilala Goliati, wakiamka Goliati, wakishinda Goliati, wakila Goliati, wakinywa chai Goliati. Ukiona mtu anakaa sana kwenye akili yako na yupo kinyume chako, ujue amebeba nguvu ya kuuzima moyo wako.
Yes.
Na kuna watu wamebeba watu hapa ambao huo moyo wako uliobeba hao watu wamekuzima moyo na unajifanya unaishi, kumbe ushazimia.
Yes.
Ukisikia tu jina lake unaanza kutetemeka, hasira zinakupanda, we moyo umezima. Akitokea hata kwa bahati mbaya ulikuwa unaangalia kwenye YouTube ukamwona ametokea clip hii hapa na jina lake ama sura yake, unakasirika, unatamani hata kupasua simu, ujue moyo umezima.
Yes.
Kuna mtu mwingine unaingia hata kanisani hautamani hata huyo mtu msali kanisa moja. Ikatokea bahati mbaya umeingia kwenye ibada na wewe ukamuona kwenye hiyo ibada, moyo wa ibada umekufa na ibada unaondoka, unaacha. Kwa sababu gani? Moyo umezima. Yo Goliati alikuwa na nguvu, akazima mioyo ya wana wa Israeli pamoja na mfalme mzima.
Yes. Yes.
Lakini kakatokea kamtu kamoja kakasema, msizimie moyo tena, wakati wa kumwangusha umefika.
Yes. Yes. Yes.
Nimefika hapa leo, ninasimama kwa jina la Bwana wa majeshi, ninatangaza yeyote aliyekutishia maisha leo, nasema hata uzima moyo wako tena.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyefunga biashara yako uteseke, nasema leo hata kuzuia tena.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Yeyote alizuia ndoa yako ili ya kwamba uhangaike, nasema hata kuzuia tena.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Tunamwangusha kwa jina la Yesu aliye hai, tunambomoa kwa jina la Yesu aliye hai, tunamfyeka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe nakutabiria, sema afyekwe. Unanielewa?
Amen.
Kuna mtu tu wachawi aliamua kufunga biashara, ili ukisikia tu biashara moyo nilishafanya nyingi sana, lakini hamnaga kitu.
Yes. Unazimika. Yes. Yes.
Kuna wale watu walizoea kuachwa. Kuachwa sio lazima kwenye mahusiano tu, sio lazima kwenye ndoa tu, sio lazima kwenye uchumba tu. Kuna kuachwa na watu unaowapenda. Mnaanza kazi vizuri, saa inaanza kuleta matokeo, anakuona wewe ni umbo ya kienyeji uliokosa njia.
Oh. Yes.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Ukiona watu wanakubadilikia sana, ujue shetani anawatuma ili wakoroge moyo.
Yes. Yes.
Mimi kuna wakati nilianza kuona watu wote ambao nawaamini, huyu leo ameondoka, huyu leo amesema hivi, huyu leo amesema hivi.
Ah.
Nilipogundua hii ni habari ya kuja kuua moyo, nikasema subutu yako, kuanzia leo utakaye nikoroga, saa hiyo unanikoroga na kufyatua moja kwa moja ni zui.
Yes. Ah. Kabisa. Kwa jina la Yesu.
Hauruhusiwi kukaa kwenye akili yangu nikufikirie dakika 5. We kama nani?
Yes.
Unanilisha, unanivisha, nakula kwako mimi?
Amen. Yes. Aha.
Haiwezekani.
Ah.
Unakaa ili saa zima unakafikiria kama mtu kamekuchiti.
Yes.
Huyo mtu moyo shetani ameushika huo, wanataka kuupasua.
Yes.
Ukiona mtu anakuzingua, mzingue.
Kabisa.
Ukiona mtu anakuacha, mwambie Mungu moyo na chomoa ndani yake huyu mtu atoke na jina lake.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Kuna watu hawajanielewa bado. Kuna mtu unamweka ndani ya moyo wako, anakuumiza kila siku, hakupendi na unajua, hakutaki na unajua, anakuchanganya na unajua, lakini bado unamweka ndani ya moyo.
Aha. Ah. Aha. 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 Yes.
Ukikaa unachukua picha yake, ukiingia Facebook unaangalia picha yake, ukikaa unatamani usikie jina lake, na ukisikia jina lake moyo unauma, unawaza kwa nini ameniacha hivi, amenionaje?
Yes. Ah. Ah. Yes, sir. Aha.
Ujue wewe umefungwa kifungo cha moyo. Achana na huyo mtu kuanzia leo, fukuza huyo mtu kuanzia leo.
Yes, sir. Yes, sir.
Akiondoka ndani ya moyo na kwenye akili atatoka, akiondoka ndani ya moyo kwenye system ya hisia atatoka.
Yes, sir. Yes, sir. Kabisa.
Umenielewa?
Amen.
Haijalishi ni bosi wako, haijalishi ni rafiki, haijalishi ni nani, anapotoka ameamua kubeba habari ya kukupasua moyo, lazima umuondoe na wewe ndani ya moyo.
Ah. Yes. Ah. Yes, sir. Kwa jina la Yesu.
Nimekuja hapa leo kufanya operation ndani ya moyo wako.
Yes, sir. Yes, sir.
Yeyote amekaa kwenye moyo wako na anakufikirisha mawazo mabaya, anakufikirisha mawazo yanayokutesa, lazima leo aondoke ndani ya moyo wako.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Kwa jina la Yesu.
Uko tayari?
Niko tayari.
Daudi akasema msizimie moyo, niko mimi nimetokea leo.
Ah. Yes, sir.
Natamani utokee mbele ya watu ambao wamekata tamaa, alafu mioyo yao uinue tena kwa kuangusha maadui zao.
Ah. Kabisa. Amen. Yes, sir.
Kuna mtu alisimama kama adui wa familia, ameapa kiapo hakuna atakayejenga kwenye hii familia.
Kabisa. Kabisa.
Kuanzia leo mimi nasema na mzima.
Kwa jina la Yesu.
Unanielewa?
Amen.
Kuna jini limekukalia ati hataolewa.
Ah.
Yaani wewe wanakuunganisha tu na waume za watu. Ni mzimu huo. Umekaa kwenye moyo. Unataka uchukie waume za watu bure.
Yes.
Unanielewa ama unielewi?
Amen.
Kabisa moyo wako wote unajikuta umependa mume wa mtu, uko tayari kufa kwa ajili ya mume wa mtu. Sio roho ya mauti hiyo kweli? Ni jini hilo.
Kabisa.
Mke wa mtu akipita karibu yako unasikia mimi nilikuwa wapi? Yaani mimi nilifungwa na nani mimi? Akipita moyo ngingi ngingi, ni roho ya mauti.
Yes, sir.
Ujifanye unielewi. Mwingine unasema mimi nitamfuata tu na hakuna kunifanya chochote. Hakuna kufanya chochote, hujamjua aliye naye.
Aha.
Goliati angejua kama kuna Daudi anachungaga kondoo kule, anafanya mazoezi ya kuua chui na dubu, asingesogea kujigamba mbele ya wana wa Israeli.
Yes. Yes, sir. Yes, sir.
Aha.
Usidharau mtu usiyemjua.
Aha.
Usimdharau mtu kwa sababu ana kitambi.
Yes.
Usidharau mtu kwa sababu ni mwembamba.
Aha.
Usidharau mtu kwa sababu ni mfupi.
Yes, sir.
Usidharau mtu kwa sababu ni mweupe.
Yes, sir.
Haujui nguvu aliyo nayo ndani yake.
Yes, sir.
Yes. Eti mimi nitamfanya chochote, utafanywa. Usicheze na moyo. Moyo unatunza vitu vingi. Kuna mtu anaweza shindwa kukupiga ngumi, ila akitamka tu kwamba kuanzia leo furaha yako yote nimeifunga, ndugu, utapata kila kitu, lakini furaha hautakaoipata.
Kabisa. Ah. Yes. Yes, sir. Kabisa.
Na furaha ndio msingi wa maisha. Ndio maana kwamba usidharau watu. Na moyo wako leo kama umehifadhi watu wasio na maana, nataka tuwachomoe.
Ah. Yes, sir.
Unatakiwa moyo wako muhifadhi Yesu Kristo.
Yes, sir.
Umuhifadhi Yesu, yeye ndiye Bwana wa mabwana.
Kabisa.
Yeye ndiye uzima wako.
Yes, sir.
Yeye ndiye njia yako.
Yes, sir.
Yeye ndiye mpenyo wako.
Yes, sir.
Yeye ndiye furaha yako.
Yes, sir.
Yeye ndiye maendeleo yako.
Yes, sir.
Yeye ndiye nguvu yako.
Yes, sir.
Yeye ndiye ushindi wako.
Yes, sir.
Hata wakikutishia kwa namna gani, yeye akikaa ndani yako, anasema ya kwamba yeye akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Huyo akikaa ndani ya moyo wako, waje na habari mpasuko, ana uwezo wa kulivazi hiyo habari back to sender.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Wakija na habari za kukuua, yeye atakuwa na mamlaka ya kulihifadhi hiyo habari ya kukuua back to sender.
Yes, sir. Yes. Yes, sir.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Utanielewa hapa, nitaongea ujumbe mbili ndani ya moja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe wa kwanza nataka uelewe, shetani ana uwezo wa kubadilisha moyo.
Kabisa.
Jipige kifuani hivi kila mmoja. Piga hivi. Piga hivi. Ukiona jirani yako apigi ujue amezama. Piga hivi. Piga kifuani. Piga kwa nguvu hata kama unaumia jikaze. Piga hivi. Piga hivi.
Sema moyo wangu uko sawa kweli au umebadilika?
Moyo wangu uko sawa kweli au umebadilika?
Moyo wangu uko sawa kweli au umebadilishwa?
Moyo wangu uko sawa kweli au umebadilishwa?
Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba mfalme Nebukadneza alipewa ufalme. Alipokuwa mfalme akatenda mengi kwa kiburi. Haleluya. Alipokuwa ametenda mengi kwa kiburi, mbingu zikakasirika, Mungu akakasirika. Alafu Mungu alipokasirika, adhabu aliyompatia Nebukadneza ilikuwa ni kwamba abadilishwe moyo kutoka kuwa moyo wa mfalme anaingiziwa moyo wa mnyama, ambao huo moyo wa mnyama akienda porini kula kama ng'ombe asishituke. Akienda porini akinyeshewa mvua usiku na mchana asishituke. Akienda porini ajikuta anakula majani na mdomo badala ya kula wali na kijiko asishituke. Tunaenda sawa? So leo dunia ya leo shetani anabadilisha mioyo ya watu. Unaona mdada kabisa mrembo mwenye akili timamu anaacha mapaja wazi, yuko barabarani anataka kujiuza na anaona yuko sawa. Sio yeye huyo, moyo umeenda. Mdada mzima unakuja kanisani, vipaja viko wazi na unakaa unaachia miguu kanisani mbele na unaona uko sawa. Ni nini? Moyo umefanya nini? Umeenda.
Umezima kabisa.
Mdada uko kanisani wakati wote wewe ni saa ya kupita pita, na sio shemasi, unaenda mbele unarudi nyuma, kila saa ni chooni, na umevaa vinguo vifupi, umevaa viatu vya juu, unajifanya wewe ndio wewe. Ujue moyo sio wako, umeenda. Leo moyo wa watu umebadilika. Mtu akiona gari ya mtu anatamani kuirukia.
Yes.
Jirani tu amenunua kagari kake, na saa zingine wa mgari ya mkopo, kwa sababu tu ana kagari kwenye huo mtaa. Kila mke wa mtu, ingia nikupe lifti. Mdada wa mtu, njoo nikupe lifti. Mwanafunzi, njoo nikupe lifti. Kila mtu njoo nikupe lifti. Na una malengo yako ya ndani ya gari. Ni moyo umeenda. Tangu lipanga chumba kizuri we kijana, unakumbuka ni wadada wangapi umewaingiza hapo ndani?
Aha.
Tangu lipata godoro ukapata akili ya kubadilisha mashuka juu ya kitanda, umeleta wadada wangapi hapo ndani?
Yes.
Unadhania ni wewe? Ni moyo.
Kabisa.
Moyo umeenda.
Yes.
Tangu ulijua kuimba kanisani, wakaka wangapi umewafuata?
Ah. Aha.
Wadada wangapi umewafuata? Ni Bwana ameniambia nitakuoa wewe.
Aha.
Bwana ameniambia wewe ndio mke sahihi.
Aha.
Bwana ameniambia wewe ndio wewe. Na wadada na wenyewe, na mimi niliota ndoto.
Aha. Aha.
Unapokanyaga na mimi nakanyaga.
Aha.
Wewe ni moyo umeenda.
Yes.
Unahitaji kukombolewa. Wazee wa kanisa na wenyewe wanafika mahali, akisha kuwa tu mzee wa kanisa anaacha kutoa zaka.
Ah. Aha.
Acha kuwa pastor na pastor mwenyewe anatoa zaka.
Aha.
Acha kuwa mzee wa kanisa anataka kuwa bosi wa mchungaji.
Ah.
Wewe unakuwa bosi wa mchungaji na mchungaji ndio ulimkuta kanisani.
Yes.
Kivipi vipi?
Ah.
Kiaje aje?
Aha.
Moyo umeenda.
Ah.
Rejesha moyo wako wa utulivu.
Kwa jina la Yesu.
Rejesha moyo wako wa amani.
Kwa jina la Yesu.
Sisemi wazee wa kanisa wa Dar es Salaam.
Aha.
Naongelea wazee wa kanisa.
Aha.
Haleluya.
Yes.
Naongelea wazee wa kanisa dunia nzima. Unanielewa ama unielewi?
Tunakuelewa
Kanisani mtu unaingia na imani yote, unatetemeka. Wakiitisha sadaka unatoa. Kanisani unawahi kwenda. Ukikaa kanisani miezi mitatu, unaanza kuja kanisani saa 7 za mchana. Ibada ilianza saa 3. Unadhani ni wewe? Moyo umeenda.
kabisa.
Anayejua ameibiwa moyo, inua mkono juu. Unajifanya sio wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkristo mzima ati kwenda baa sio dhambi, ili mradi tu unajilinda. Kunywa pombe sio dhambi, ili mradi imeandikwa kinachomwingia mtu sio najisi, kikimtoka mtu ndio najisi, ni pepo.
Eh Bwana,
Yes.
piga hiyo.
Umenielewa?
Amen.
Ombewa vitoke, vitaisha. Biblia inasema alipoinuliwa, roho yake ilipoinuliwa, moyo ulipogundua ameinuliwa, baada ya hapo Akatenda mambo kwa kiburi.
Kabisa. Ah. Yes. Yes. Yes, sir.
Leo kuna mawaziri ndani ya nchi wameinuliwa, wamepata uwaziri.
Yes, sir. Yes, sir.
Ghafla bin anamgeuka rais.
Ah.
Mtu amekuwa mbunge, anatoroka bunge, anaenda vijijini, anaenda Ulaya, anaenda Dubai kusherekea hela.
Ah. Ah.
Hela ya nani?
Aha.
Kama sio moyo umeenda. Mtu anapandishwa tu kwa mkuu wa mkoa, anafukuza kila mtu mtaani.
Ah. Kabisa.
Rais wake anamwambia ishini na watu vizuri, yeye anafukuza watu. Majigambo, matusi, vurugu. Wewe ni mkuu wa mkoa tu ndugu. Moyo ukibadilika na uko mkuu wa mkoa, ukiwa rais tutakuwa shetani.
Kabisa.
Sina shida na wakuu wa mikoa, ila nataka niongee. Ukiona wewe ni waziri, tabia yako na kiapo ulichokiapia umeanza kwenda kinyume chake, ujue moyo umeenda.
Yes, sir. Yes, sir.
Njoo uombewe moyo urudi.
Yes, sir.
Ukiona wewe umepewa cheo, ni mkuu wa wilaya, ni katibu, ni nani, umeanza kwenda kinyume na kiapo cha maadili yako ya kazi, ujue moyo umeenda.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Njoo tuurejeshe moyo wako.
Kabisa. Yes, sir.
Bwana akiurejesha moyo wako utakuwa kiongozi mzuri.
Yes, sir.
Bwana akirejesha moyo wako utakuwa na heshima.
Yes, sir. Yes, sir. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mtu alikuwa anatembea mtaani hana mbele wala nyuma. Rais anamuonea huruma, anamteua kwa mbunge wa kuteuliwa.
Ah.
Unaanza liingia wapi? Alafu baada ya muda unakaa kwenye vikao vya kumpindua rais, uko salama kweli? Sio moyo.
Yes.
Moyo umeenda.
Kabisa.
Kijana unakuwa mwenyekiti wa vijana, kumbe ushakuwa mume wa wadada wote wa vijana.
Yes.
Umenielewa vizuri? Mdada anakuwa katibu wa vijana au mwenyekiti wa vijana, kumbe ni tulizo la vijana. Unajiuliza ni nini? Moyo umeenda.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu, yeyote aliyechukua moyo wangu ataubadilisha kwa njia yeyote.
Kwa jina la Yesu. Yoyote aliyechukua moyo wangu akakubadilisha
Leo achie, achie moyo wa tamaa, moyo wa tamaa, toka, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
leo, achia, achia leo roho ya tamaa, toka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unanielewa kidogo?
Yes.
Mimi leo nataka tutume moyo kwa maadui zako. Tunachomoa moyo wao wa ukatili dhidi yetu, tunaingiza moyo wa Mungu wa ukatili, alafu watoke waende maporini na wao.
Yes. Yes.
Haiwezekani sisi ndio wao wanatufunga vijijini.
Yes.
Haiwezekani wewe umesoma mpaka chuo kikuu alafu wao wanakufunga moyo wako, wamekupeleka umekuwa wewe mwanafunzi wa shule ya msingi.
Yes.
Haiwezekani kabisa ulitoka kijijini tena kwa kutoroka, alafu mchawi anakurudisha kijijini, anataka ukae kijijini kwenye ndoto.
Yes.
Haiwezekani. Leo tunamrudisha yeye huko huko kijijini.
Yes, kwa jina la Yesu.
Nasema wachawi wanaokuroga warudi vijijini kwao, washirikina wanaokufunga warudi vijijini kwao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema waende.
Kwa jina la Yesu waende.
Unanielewa kidogo? Gusa moyo, sema kila uchawi ulioingia ndani ya moyo wangu toka, toka, toka.
Kila uchawi ulioingia ndani ya moyo wangu, toka, toka, toka.
Roho ya woga, roho ya woga ulioingia ndani ya moyo wangu toka, toka.
Roho ya uoga ulioingia ndani ya moyo wangu, toka, toka.
Roho ya ujasiri ya kutenda dhambi leo toka, toka kwa jina la Yesu.
Roho ya ujasiri ya kutenda dhambi leo, toka, toka kwa jina la Yesu.
Piga Yesu makofi kama unanielewa. Tunamalizia mambo machache. Ezekiel sura ya 36 mstari wa 26. Rebo seketa kara la bahaya. Ninasikia neema na nguvu za Mungu hapa.
Yes, sir.
Kuna watu leo Mungu wa baba yangu anaenda kuwatembelea.
Yes, sir.
Kuna watu leo Mungu wa baba yangu anabadilisha mioyo yao.
Yes, sir.
Kuna watu hapa ambao ndani yako ulikuwa na moyo wa utumishi. Adui ameweka moyo wa ukahaba, ameweka moyo wa ujinga, ameweka moyo wa kutokuelewa, ameweka moyo wa kupenda vitu ambavyo havikusaidii.
Yes.
Leo huo moyo wako unaenda kung'olewa wa kichawi.
Yes, sir. Kwa jina la Yesu.
Bwana anaurudisha moyo wako original.
Kwa jina la Yesu.
Utamtumikia Bwana katika roho na kweli.
Kwa jina la Yesu.
Utampenda Bwana katika roho na kweli.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Unanielewa?
Amen.
Tusome mama Ezekiel sura yake ya 36 na mstari wa 26.
Ninasoma Ezekiel 36 na mstari wa 26 katika jina la Yesu. Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Nami nitawapa ninyi mioyo mpya. Ina maana kuna moyo waga inazeeka
kabisa.
Oh, hujanielewa. Kama Mungu anasema atatupatia moyo mpya, ina maana kuna moyo huwa inazeeka. Haujawahi kusikia wanasema mtu mwenye stress anazeeka? Hapo kilichozeeka ni nini? Ni moyo, ni uso? Ni moyo umezeeka. Daudi akasema ujana wangu unarejeshwa kama tai, na mimi nitarukaruka kama ndama. Alielewa kama moyo wako umeenda ukubwani na hajafika. Anaenda uzeeni na hajafika. Akasema moyo unarejeshwa wewe. Hauwezekani uzeeke kabla ya wakati. Napinga roho ya uzee katika jina la Yesu. Napinga moyo wa uzee wa utumwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utazeeka kulingana na miaka yako na hekima yako na amani yako na ushindi wako katika jina la Yesu.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Atarejesha moyo, atakupa moyo mpya, alafu anakupa roho mpya. Si ungesema amina wewe?
Amen.
Angalia huyu mama, rudia tena.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Nami
Useme amina, angalia unaniangalia. Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Amen.
Sasa wewe moyo wako ulishakataa kushika dola. Mungu anakupa moyo mpya. Angalia huyu. Kuna watu moyo umeshakataa kushika 500,000. Ukishika 500,000 unaenda Muhimbili. Si moyo Mungu akupatia wa kushika hela nyingi.
Amen.
Angalia amina yako.
Amen.
Inawezekana bado hujaelewa wewe. Kuna mtu moyo, mtu akikuta anaweza kukupatia hela. Akwambia mwanangu chukua hii 300,000. Ni moyo lako la kijinga. Amenipatia sana nitongoza. Na unaweza ambia mimi amenihonga. Kama sio moyo wa ujinga ni nini? Ni moyo umekataa kushika 300,000. Siku nyingine nitakupa 500,000. Iende wapi? Subutu. Umeshaishia pale. Ni moyo umeenda, ni moyo wa limitation. Mungu atakupa moyo mpya. Ninatamani katika jina la Mungu wa babangu Nabii Elisha, Mungu akupe moyo wa kumiliki magorofa. Mungu akupe moyo wa kumiliki nyumba zinazoeleweka.
Amen. I receive.
Mungu akupe moyo wa kumiliki kazi inayoeleweka.
I receive.
Mungu akupe moyo wa kucontrol familia nzuri.
I receive.
Mungu akupe moyo unaokuwezesha kufanya mambo makubwa.
I receive.
Mungu akupe moyo wa kumpenda Bwana. Mungu akupe moyo uliobeba utajiri.
Napokea. Napokea.
Haleluya.
Amen.
Alafu anasema tena nitakupa roho mpya. Hiyo roho iliyoleta magonjwa leo tunaichomoa.
Amen.
Sema ichomoke.
Ichomoke.
Roho ya magonjwa, roho ya utasa, roho ya ugumba, roho ya madeni, roho ya kutokujenga, roho ya kushika hela ndogo ndogo, roho ya kuachishwa kazi, roho ya kulizaini kazi, roho ya tamaa mbaya, roho ya ukahaba, roho ya uzinzi, kwa jina la Yesu.
Ichomoke. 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 Kwa jina la Yesu.
Amen. Tunakupa roho ya kumpenda Bwana. Tunakupa roho yenye afya njema.
Amen.
Tunakupa roho inayotangaza ushindi wako. Biblia inasema kwa maana hamkumpokea roho woga, bali mpokea roho mwenye nguvu.
Amen.
So leo unapokea roho ya nguvu ya Bwana Yesu Kristo ambayo itakuwezesha kupita mahali wengine wameanguka. Anakupa roho yenye nguvu itakayosababisha usimame mahali wengine wameshindwa kusimama. I wish watu wangekuwa wananielewa. Ninakutuma leo ukapenye kwenye ngome nzito, alafu ukisimama pale wacha wote waelewe kwamba wewe ni mtu usiyewezekana.
Yes. Aha.
Na kutuma kwenye eneo gumu ukasimame pale, wacha wote wakikuona waseme hakika huyu ni mtumishi wa Bwana.
Amen.
Na kutuma kwenye eneo jepesi, watu wakikuona wakuone kama mfalme, maana roho yako inatawala.
Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Hivi kuna mtu umeshindwa kuoa kwa sababu unakotakiwa kuoa ukiwa na roho ndogo wanakuua kesho, mke wako anabaki mjane. Leo nakupa roho ya nguvu ya kuingia kwenye eneo lolote lenye familia, iwe ni ya wachawi, iwe ni ya washirikina, kachukue kilicho chako ukaishi maisha ya amani kwa jina la Yesu. Kuna watu umeshindwa kuolewa kwa sababu unakokwenda watoto wao wanatakiwa wasifike sekondari wala chuo kikuu. Sasa leo nakupatia roho ukaolewe na mwanaume ambaye atakusababisha upige hatua.
Aha.
Amen.
Amen.
Haijalishi mizimu ya kwao ina mipaka ya aina gani, haijalishi roho za kwao ina mipaka ya aina gani, na achilia roho ya Mungu ndani yako yenye ujasiri ikakusimamishe.
Yes. Amen. I receive.
Ninaisikia nguvu ya Mungu na Mungu ananiambia nimekuja kuhuisha wanangu.
Amen.
Anakupa roho mpya. Endelea mama.
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu.
Kuna mtu ana moyo wa jiwe. Eh Bwana. Sema eh Bwana.
E Bwana.
E Bwana.
Sema tena.
E Bwana.
Kama usemi manake wewe ndakushakia. Sema eh Bwana.
E Bwana.
Sema vizuri.
E Bwana.
Mara ya mwisho.
E Bwana.
Uliza wewe una jiwe la kilo ngapi? Uliza jirani yako ndani ya moyo kuna jiwe la kilo ngapi?
Ndani ya moyo wako kuna jiwe la kilo ngapi?
Hii dunia ni mbaya. Yaani mtu anakuchomolea moyo wa kupenda watu, anakuwekea moyo wa jiwe. Kila mtu ukimwona unamwona ni mchawi. Kila mtu ukimwona mdada ni mrembo, lazima huyu atakuwa na kahaba huyu. Yaani unakupa tu moyo la jiwe, yani kwa kweli. Unajua jiwe halinaga shukrani. Ukilisugulia hivi kama unataka kusugua mguu, ukijifanya unasugua kwa nguvu linakula huo mguu. Unaanza kuuma. Ukijifanya una hasira unataka kurukaruka, ukiruka kwa fujo kisigino kinagongwa. Na unajigonga kweli kweli. So kuna watu ambao wana mioyo ya jiwe hapa, wao hawanaga jema. Nimekukamata. Kuna watu hawanaga jema. Mtu namwambia tu mwanangu nakupenda. Sasa ya nitongoza, maana yake nishaenda naye hotelini nimelala naye mara 7. Pumbafu ya jiwe.
Kumekucha.
Unanielewa ama unielewi? Mtu anakuambia mimi nakupenda, tamani nikuoe. Ushaambia shangazi, mjomba, bibi, babu, mjomba, rafiki uliosoma nao kidato cha 3 na ukaacha shule. Wote ushawaambia ni moyo wa jiwe kutokuolewa huo. Oh, unanielewa? Unashika mimba bado hujapima hata kupima. Mtaa mzima ujue umeshajua una mimba. Msinione hivi tayari. Yaani hivi unaniona? Mume akirudi nyumbani, baby nikwambie kitu. Yaani una story nzuri nini imeingia. Na haujapima. Siku mbili mbele unashangaa period hiyo. Kumbe ni hormones zilikuwa zina change kwenye mwili. Unaanza aibika domo wazi. Wow. Nazingiza huu mtani wa chawi, wameloga mimba yangu imetoka. Mimba ulikuwa umehakikisha wewe ni domo refu tu, moyo wa jiwe. Ujifanye unielewi. Mkristo lazima ukubali kuwa na uwezo wa kutunza siri zinazokusaidia. Kuwa na nguvu ya kutunza siri zenye ufahamu wa kimungu ndani yako.
Amen. Yes.
Siri zenye uwezo wa kusaidia ufike mbali. Oh, shauri yako. Anaondoa moyo wa jiwe. Endelea.
Nami nitawapa moyo wa nyama.
Nami nitawapa moyo wa nyama. Moyo wa nyama wa kimungu unaotamka hapa ni ule ambao Biblia inasema ukisikia neno la Mungu moyo wako unapondeka. Ukisikia watu wanahubiri unasikia aya, Mungu amezungumza na mimi. Lakini dunia leo watu wenye moyo ya mawe sasa. Akitoka ibada leo anasema Pastor Kalinga leo atuamulia. Sio bure.
Yes.
Hiyo ni moyo ya jiwe. Umeelewa? Moyo wa jiwe, mtu anaombewa anapona. Nasema yenyewe ile ni Mungu kweli. Mungu afasta fasta hivyo. Umeelewa vizuri? Ni jiwe hiyo.
Amen.
Piga makofi mama yuko anaingia.
Yes.
Ongeza makofi mazuri.
Amen.
Umesikia moyo wa jiwe tabia yake?
Tabia ya moyo wa jiwe. Yaani nyinyi ni kuchunguzaga vitu na kutoa majibu mabaya. Umeelewa?
Yes.
Akiona wazee wa kanisa leo walikuwa wanaimba kwaya, wamevaa nguo nyeusi. Ile kanisa sare zao ni nyeusi. Itakuwa ni kuzimu ile.
Kabisa.
Na tena kwaya nyingine ilivaa nyekundu leo. Hebu tuambie, wachawi na washirikina wanavaagaje? Walikamilisha mpango kwenye madhabahu.
Kabisa.
Unaitwa moyo wa nini? Sijui unanielewa vizuri.
Yes.
Siku hizi hadi wachungaji hatuvai hata pete za urembo. Maana ukivaa pete, uliona ile pete inafananaje? Freemason yule. Ni moyo wa jiwe huo.
Yes.
Kazi yako wewe ni kupatia tu majina tu mabaya mabaya watu wengine. Ni jiwe hilo.
Kabisa.
Ujifanye unielewi.
Tunakuelewa baba.
Ukiona tu watu wanatembea barabarani, unaona tu wanacheka, nimeunganisha doti. Umewaona? Mimi nimeona kwa macho, sio ya kusimuliwa. Walikuwa wanatembea wapi? Barabarani. Ushapatia jibu watu wengine.
Yes.
Moyo wa jiwe.
Kabisa.
Ujifanye unielewi. Utanielewa tu. Haleluya.
Amen.
Kijana mmoja anakosea mlango na una wadada nyumbani, anagonga nyumbani kwako. Hodi, halafu wadada wako wote walikuwa hawajasikia hiyo hodi, umeenda kufungua wenza. We kijana we, we kijana, we kijana wewe. Hii nyumba nimesema sikutaki. Moyo wa nini?
Jiwe.
Kisha wadada wakizeeka unaanza kusumbua hapa. Mama wewe ombe. Watoto wako hawaolewi. Kwa kweli hakuna anaye watongoza. Unakuaga nao. Hii siku kuna mtandao ndugu. Cheze na Facebook na TikTok. Ingia TikTok ya mtoto wako ujue kama anatongozwa ama atongozwi. Siku moja nilikaa usiku sina usingizi, nikaanza kutembelea TikTok, nikaanza search majina ya wadada wangu wote wa kanisani. Miujiza ya Farao nilikutana nayo. Kesho yake nikajua kumbe sina kanisa. Hawa Mungu awaokoe. Eh Bwana, ndugu, nilichokutana nacho nikasema habari mpasuko wa moyo imenijia usiku wa manane tena kwa kutazama. Kesho yake nikaanza ita mmoja baada ya mwingine. Leta smartphone yako, kuja hapa, twende TikTok yako, futa hiki, futa, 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 futa mpaka mwisho. Alafu namwambia kuanzia utakuwa na control hizo TikTok yako, nikikuona tena ni mimi na wewe ni fimbo. Hii ni wokovu ya fimbo na makofi.
Yes.
Sasa wewe unaona kabisa mdada kabisa wa kanisani yuko chumbani, yuko live TikTok. Alafu sasa amelala, amelalia pillowcase. Hii kifua yote hapa iko wazi. Manake hapa panafunikwa na pillowcase. Kiasi kwamba manake ukidondokewa na umbu, ukigeuka na uko live, nini kinafuata? Naona kama yote ni Bwana. Kichwa ina matatizo hiyo. Umenisikia? Badilika. Ukiona una vitabia vya vile, ujue moyo umeenda. Omba Mungu akupe moyo mpya.
Yes sir.
Kumbe Mungu ana store ya moyo ambao anajua hii kazi yake ni kupatia wanadamu ambao wameharibika mioyo yao.
Yes sir. Yes sir.
Leo tunaenda kwenye stoku ya Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Tunachukua moyo wa kweli ambao Bwana alikuumba nao.
Yes sir. Yes sir.
Moyo wako ulipokea oda tangu siku naumbwa.
Kabisa.
Mwanangu, nimekupa mamlaka, uende ukaitisha nchi, tawala samaki wa baharini, tawala ndege wa angani, halafu baada ya hapo chochote utakachokifanya kitaendelea.
Yes.
Maana anga likikutii, utajiri utakufuata.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ardhi ikikutii, utajiri utakufuata.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Maji yakikutii, utajiri utakufuata.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Leo unashindwa kufukuza hata umbwa ya kienyeji iliyotumwa na wachawi.
Kabisa.
Ikibweka tu, mchungaji na mniombe, nimevamiwa leo. Nani akuvamiwa wewe? Wewe? Anza fukuza mapepo nyumbani mwako, vaa ujasiri.
Yes.
Sisi tunahubiri redioni tunateseka. Saa 9 za usiku, mchungaji, nimevamiwa. Nini? Kuna kitu kinagonga juu ya bati. Hebu nitabirie ni nini hicho? Kichwa yako wewe, usitusumbue sana. Kitu kigonga juu ya bati, toka nje angalia. Kama unaogopa fukuza ndani kwa ndani.
Chukua mti gonga na wewe bati. Vya jina la Yesu vikikushinda tumia nguvu. Paka zinalia juu ya nyumba, pembeni ya nyumba, na wewe peke uliacha mguu, uliacha mifupa karibu na nani, umetoa masufuria nje yenye mifupa. Paka unataka zililie wapi? Zinakuja kwako. Zikilia tu, wewe mchungaji, niombe. Paka zinalia juu ya nyumba yangu. Wewe. Toka, fukuza paka zako, usitusumbue. Unanielewa? Anza kuvaa roho ya ujasiri kuanzia leo.
Yes.
Mchawi ni mchawi akiwa sirini.
Yes.
Akija kwako akilia kama paka, piga paka, pasua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Akija kwako kama ndege, hiyo ndege ukiona tupia jiwe.
Kwa jina la Yesu.
Una mamlaka ya kutawala ndege wa angani wewe.
Kwa jina la Yesu.
Akija kwako kama mdudu, kanyaga huyo mdudu. Una mamlaka ya kutiisha vyote vinavyotembea juu ya nchi.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Sasa wewe toka kuzini alafu kanyaga mdudu, utaona wazungu. Inua mikono yako juu, sema eh Bwana.
Eh Bwana.
Inua vizuri mikono yako, salenda vizuri mbele za Bwana, sema eh Yesu, mchana wa leo naomba ukomboe moyo wangu.
Eh Yesu.
Naomba ukomboe moyo wangu.
Naomba ufungue moyo wangu.
Inua vizuri, sema naomba ukomboe moyo wangu.
Naomba ukomboe moyo wangu.
Fungua moyo wangu.
Fungua moyo wangu.
Karabati moyo wangu.
Karabati moyo wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moyo ulioharibika leo uondoke ndani yangu.
Moyo ulioharibika leo uondoke.
Utoke ndani yangu.
Utoke ndani yangu.
Inua vizuri, utoke ndani yangu.
Itoke ndani yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moyo wa majungu utoke ndani yangu.
Moyo wa machungu utoke ndani yangu.
Moyo wa uchungu toka ndani yangu.
Roho wa uchungu toka ndani yangu.
Toka ndani yangu.
Toka ndani yangu.
Fukuza vizuri, toka ndani yangu.
Toka ndani yangu.
Roho ya masikitiko toka ndani yangu.
Roho ya masikitiko Toka ndani yangu.
Kupitiliza mawazo toka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moyo wa fitina.
Roho ya fitina.
Moyo wa fitina toka ndani yangu.
Roho ya fitina Toka ndani yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya woga kwa jina la Yesu.
Roho ya woga Kwa jina la Yesu.
Toka.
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 Roho ya maamuzi mabaya toka.
Roho ya maamuzi mabaya Toka.
Achia moyo wangu.
Achia moyo wangu.
Achia moyo wangu.
Achia moyo wangu.
Roho ya kuhifadhi vitu vya kunitesa toka ndani yangu.
Vya kunitesa Toka ndani yangu.
Toka ndani yangu.
Toka ndani yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema mimi ni mali ya Bwana.
Mimi ni mali ya Bwana.
Sitashindwa.
Sitashindwa.
Sitaanguka.
Sitaanguka.
Naita moyo mpya siku ya leo kwa jina la Yesu.
Siku ya leo. Kwa jina la Yesu.
Inua vizuri mikono yako. Kuna watu saba wamejihifadhi, umehifadhi uchungu ndani yako. Katika watu saba kuna wengine ambao uchungu umekaa ndani yake na hajui. Ni pepo ya uchungu imejificha ndani ya moyo. Ninaona operation sahihi ya kukarabati huo moyo. Huo moyo uliojaa uchungu, moyo uliojaa maumivu, moyo uliojaa simanzi, moyo uliojaa kuhangaika.
Aha. Yes.
Sahihi huo moyo unaenda kuondoka.
Yes.
Bwana anakupatia moyo mpya.
Yes.
Inua mikono vizuri juu.
Aha.
Ndani yako anza kuomba.
Yes.
Funika macho yako, mwambie Bwana, moyo wangu karabatiwe leo.
Ehe.
Moyo wa mateso uondoke sasa.
Moyo wangu. Yes.
Moyo wa laana uondoke sasa.
Yes.
Kuna watu moyo umehifadhi laana za maneno uliotamkiwa na watu wa zamani.
Aha. Yes.
Moyo umehifadhi laana uliotamkiwa na watu uliowaacha.
Yes. Yes.
Moyo umehifadhi laana uliotamkiwa na watu uliowahi kuaibia.
Aha. Yes.
Hiyo laana nataka iondoke. Huo moyo ulioshika hiyo laana uondoke.
Ndio. Iachie.
Inua vizuri mikono yako.
Yes.
Eposa kalaba.
Yes.
Endelea kuomba, funika macho yako. Unapofunika macho yako unaingia rohoni. Ingia rohoni, mwambie Bwana, nasafisha moyo wangu, nakarabati moyo wangu, naondoa moyo wa kukosa kazi, naondoa moyo wa kuteseka, moyo wa kuachwa kwenye ndoa, moyo wa kutelekeza watoto, moyo wa kutelekezewa watoto.
Aha. Aha.
Leo uondoke ndani yangu, leo uondoke ndani yangu. Moyo wa kufilisika, roho ya kufilisika iondoke ndani yangu, roho ya kushindwa iondoke ndani yangu, roho ya kuteseka iondoke ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kuteseka kwenye mambo yasiyo ya kwangu, roho ya kuingilia vitu vya wengine vinavyonitesa, uondoke ndani yangu, uondoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Kuna watu saba Mungu Anaenda kuwatembelea, anakarabati mioyo yao.
Ondoa ndani yangu Bwana Yesu.
Na hesabu 1 mpaka 7.
Aha. Yes.
1, leketaposa kalabahaya.
Yes.
Ninaondoa moyo wa mateso, wanakuletea maumivu ndani yako. 2, fire, huo moyo wa kichawi uliohifadhi uchawi wa ukoo, umehifadhi mizimu ya ukoo, nasema uondoke sasa, uondoke sasa, uondoke sasa, uondoke sasa. Moyo wa kusingiziwa uondoke sasa, moyo wa kuteseka uondoke sasa. 3, nakomboa moyo, nakomboa moyo. 4, nakomboa moyo, nakomboa moyo. Kuna mtu ambaye umewekezewa ndani ya moyo wako kampuni ya watu ambayo wewe umefanyika kuwa mtumwa. Leo nakuondoa kwenye hiyo kampuni. Wewe sio mtumwa, wewe sio mtumwa wao, kwa jina la Yesu Kristo. 5, nawasha moto ndani ya huo moyo. 6, naongeza moto. 7, naongeza moto. Ninakamata mateka hiyo mzimu wa ukoo umejificha kwenye moyo, nakamata mateka huo uchawi wa majirani wamejificha ndani ya moyo. Saa hii nakamata mateka hiyo uchawi umeleta tobo kwenye moyo, umevimbisha moyo. Saa hii nawasha moto, saa hii nawasha moto, moto wake kuanzia kwenye ardhi, kwenye anga, moto wake, moto wake kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uchawi, kila madhabahu iliyofunga moyo, kila maagano iliyofunga moyo, saa hii naamrisha iondoke, saa hii naamrisha uondoke, naamrisha iondoke. Kuna watu moyo wako umeunganishwa na madhabahu za ukoo, kuna watu moyo umeunganishwa na makaburi, kuna watu moyo umeunganishwa na maji, kuna watu moyo umeunganishwa na roundabout, kuna watu moyo umeunganishwa na mapori. Nakomboa huo moyo, nakomboa moyo, natoa huo moyo wa mateso, natoa huo moyo wa mateso, natoa huo moyo wa mateso, moyo wa kutokusoma, moto, moyo, moyo, moyo wa kushindwa, nasema uondoke, nasema uondoke, nasema uondoke. Na washa moto, moto wake, moto wake. Hayo majini yaliyojificha ndani ya huo moyo yaondoke sasa, yaondoke sasa kwa jina la Yesu. Mungu wa baba yangu mtume na nabii Dr. Elisha Muliri, natangaza moto ndani ya hali ya hewa hapa, natangaza moto kwenye ile eneo hapa, moto wa kuchoma nafsi za kichawi. Kuna mtu ambaye umepandikiziwa nafsi za wachawi. Kuna mtu ambaye moyo wako umegawa nafsi yako, imeenda kufungwa kwenye maji, moyo nafsi yako imefungwa maporini, na ikomboa, na ikomboa, na ikomboa. Funguka leo, funguka leo, funguka leo, mahali ulipo, funguka leo, funguka leo, funguka leo. Hiyo mizimu ikuachie, hiyo mizimu ikuachie, hiyo mizimu ikuachie, hiyo mizimu ikuachie. Na washa moto ndani ya damu yako, na washa moto. Huo moyo unasukuma damu ya mateso, nasema uondoke kwa jina la Yesu. Moyo umebeba damu ya laana, nasema leo uondoke kwa jina la Yesu. Nachoma hiyo mizimu, nachoma huo uchawi, nachoma hayo maagano kwa jina la Yesu. Naachilia moto ndani yake, moto, moto. Nachoma kila roho ya kichawi iliyofunga moyo, unateseka sahihi. Na washa moto, na washa moto, naondoa mioyo ya mateso, roho ya kufilisika, moyo ya kufilisika, chomeka, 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 achia, achia, achia. Na kuchoma leo, na kuchoma leo. Fire, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia. Kuna watu ambao wamepandikizwa moyo wa uzee, na choma moto hizo moyo, huo moyo wa uzee, moyo wa mateso. Chomeka, achia, chomeka, achia, chomeka, achia, chomeka, achia, chomeka, achia, chomeka, achia. Fire, achia, fire, achia, fire, achia. Na washa moto kila madhabahu ichomeke leo, kila maagano ichomeke leo, kila maagano ichomeke leo. Fire, achia, fire, achia, fire, achia, fire, achia kwa jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu. Nachoma kila uchawi, nachoma kila madhabahu, nachoma kila uganga, nachoma kila mizimu, nachoma kila mapepo kwa jina la Yesu. Roho ya kuteseka navunja, navunja leo, navunja leo. Wewe hautateseka, wewe hautashindwa, wewe hautateseka. Na washa moto, moyo wa kuparalyze, nachoma moto leo, nachoma moto leo. Roho ya paralysm, toka, toka, achia moyo, toka, achia moyo, toka, achia moyo. Fire, achia, fire, achia, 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 achia. Roho ya kushindwa, achia. Roho ya aibu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Kila mishale ya kichawi kwa jina la Yesu, achia, achia.